Uwanja wa Taifa tunaambiwa unahitaji ukarabati na zimetengwa zaidi ya bilioni 31 kufanya ukarabati. Edo, mbona mzigo kama ni mrefu sana?
Baba Levo, unajua hizi hesabu. Unajua ule uwanja umejengwa kwa dola milioni 56.
Dola milioni 56 ni sawasawa na bilioni kama 100 na kama 118, 120.
No, fanye kama 200. Si imeenda 3,000 sasa hivi.
Dola kama ni dola hatufanyi, hatuwezi kufanya kwa sababu milioni 200 ni dola kama 80,000.
Dola milioni 56.
Milioni 80 ndio bilioni 200. Kwa kama ni 56,000, kama 150 sasa.
Fanya 150. Sasa kwa nini ukarabati unakaribia na nini?
Nusu.
Nusu ya utengeneza ujenzi.
Hata nini ya ujenzi? Na unajua ukarabati ni nini?
Wanakarabati nini? Adela, unajua
Unajua wenzetu wanafanyaje Baba Levo? Utasikia mzigo ni mwingi vile. Wanachukua, wanatengeneza jukwaa jipya. Wanaongeza, kwa mfano uwanja ulikuwa unachukua mashabiki 30,000, wanaweza kupeleka hadi 50,000 kwa maana ya ujenzi wa majukwaa mapya.
Adela.
Lakini kama ni kung'oa viti, kutengeneza sijui taa, sijui yani aina fulani ya ukarabati huu wa kawaida, ndio maana watu wengi tumeshangaa huo mzigo.
Mimi siwezi kushangaa. Siwezi kushangaa kwa sababu Adela, inatokana na wao wanakarabati nini.
Yeah.
Umeona bana? Kama wanakarabati na kuweka ule uwanja kwa sababu ule uwanja una vitu vingi sana ni vya kizamani.
Okay.
Kuna muda matokeo ile screen ya kuonyesha matokeo kuna sehemu pamefutika. Hivi unajua yaani sasa unajua sita ikikatika kule juu inakuwa kama ni sifuri. Mtu anaongoza goli sita anaonekana
Bila bila.
Sasa sijui kama unanielewa. Lakini pili, ambacho nakiona pia ni mfumo wa matangazo. Nimeona mimi nimeenda Qatar kwenye kombe la dunia.
Yeah.
Nimeona namna ambavyo walizungushia screen uwanja mzima, yani kana kwamba vitu vikipigwa hata kama ni mziki mnaona kule uwanja wote umezungushiwa. Kama vinatengenezwa vitu kama hivyo Edo, ni gharama. Lakini hakuna kitu kinachonikera mimi katika uwanja wa Taifa huu ambao tuko nao kwa Mkapa kama vyoo. Yani ukienda kujisaidia mle ndani umeenda kuchukua magonjwa uyapeleke kwako. Ndio maana sisi wengine tulichokigundua, tukitoka uwanja wa Taifa vile viatu tunapeleka moja kwa moja dry cleaner kama uliingia toilet, kwa sababu swala la kukanyaga haja ndogo limekuwa ni swala la kawaida.
Se.
Yani sio kwamba eti ngoja ni nyate, sio kuna sehemu takanyaga salama. Ni haja tupu, pia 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 pia, na wewe unafika unashindilia umo umo, unatoka pia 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 unaondoka. So kiuhalisia, moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa wafanyie ukarabati viwe vya kisasa zaidi ni pamoja na vyoo.
Baba Levo, umeongea kitu cha maana. Kitu kitakacho justify matumizi ya bilioni 31 ni pale ukarabati utakapokamilika, tukiingia tunasema hapa 31 billion T shillings ilitumika.
Na sisi tuna na kweli na kitu pekee ambacho kinaweza kudhibiti hiyo ni TAKUKURU waende ng'adu kwa ng'adu.
Sijui kama umeelewa vizuri hapo.
Kwa sababu hapo sisi tushazoea wizi unafanyika, au sio bana, watu wanakula hela, tunatangaziwa kwamba kuna sehemu inaonekana hela imetumika ndivyo sivyo, lakini hao watu ambao wanaoiba hizo hela hawashughulikiwi ile kisawa sawa, au sio bana? Labda mdogo wangu Hans, kwa sababu nimemleta Hans hapa, yeye kazi yake ni kutupa nondo tu. Mdogo wangu Hans, labda tuambie, labda una za ndani.
Asi ameniambia ala za ndani.
Mtupe, nipe.
Kiukweli huu mchakato jinsi ulivyo, nadhani serikali hawakuwa na chaguo. Uwanja wetu ulifungiwa, unahitaji marekebisho. Na serikali wakatangaza tenda kwamba wanahitaji wakandarasi wakuja kurekebisha uwanja.
Tatizo lilikuwa ni nini mpaka uwanja wetu ukafungiwa?
Ndo kuna vitu vingi uliowasema.
Au na vitu vingi hizo mapungufu ni hayo uliyosema, ni mengi.
Kwa hiyo Waturuki wakaomba,
Sasa Edo, mimi nasema nataka kujua hivyo vitu kwa sababu mimi mwenyewe nikusivijui.
Anasema
Haya niliyoyaongea ndio hayo hayo.
babu wewe unadhani kuna mengine
utaelewa Baba Levo.
Haya twende baba.
Waturuki wakaomba tenda, Wachina wakaomba tenda, Wajapani wakaomba tenda. Waturuki wao walikuwa na demand bilioni 41. Umeona eh? Wajapani nao walikuwa wanataka 36. Ambao walikuwa cheap ni Wachina, Wachina 31.
kama kawaida yao.
Kwa serikali wakaona tunafanya nini? Ngoja tuende na huyu ambaye ametaja bei kidogo. Vitu gani ambavyo vinarekebishwa kwenye uwanja wa Taifa? Ishu ya kwanza ni viti. Viti vya uwanja wa Taifa ni viti vya kizamani sana.
Na ni viti ambavyo mashabiki huwa wanasimama, muda mwingine vinavunjika. Kwa sasa hivi wanataka kuchukua viti vya kisasa, folding chairs. Ndio vinatumika Old Trafford, Leicester City, Barcelona. Ni kiti ambacho shabiki akinyanyuka kinajikunja chenyewe.
Kinajikunja chenyewe.
Kwa hiyo hawezi kupata room ya kusimama juu ya kile kiti. Sasa viti ambavyo vinanunuliwa ni viti 62,000. Ule uwanja unabeba mashabiki 60,000. Kama tunaelewana. Kwa hiyo inabidi viletwe viti 62 ili vibaki vingine, labda utakuta kwenye ukarabati vingine vinaharibika na nini.
Ndo viwili 62,000 maana yake ni?
2000.
So kiti kimoja.
2000 wa nyongeza.
Vya nyongeza 2000, okay.
Yeah, so kiti kimoja kina cost dola za Kimarekani 100. Kiti kimoja, dola 100.
Dola 100. 200,000 na elfu 40.
45, 45,000.
Kiti kimoja.
So viti 62 mara hiyo 245,000 unapata kitu kama bilioni 15. Viti tu, viti 60,000.
Yeah, okay.
Sio kama tunaelewana.
Sawa.
Zinahitajika taa za kisasa. Unajua taa zetu zimekuwa na matatizo makubwa sana, zinazimika. Taa za kisasa, taa moja ina cost shilingi milioni 5. Zinahitajika taa 300.
Na hapo ukisikia kwenye upigaji Adela ndo hapo. Ukisikia kiti 200,000, laki ngapi?
Milioni 5 taa moja.
Yes.
Alafu inahitajika 300.
Milioni 5.
300. Kwa hiyo ni kama bilioni 15 tena.
Kwa hiyo bilioni moja na, yani 1 billion point five.
0.5, yes.
1 billion point five. Kuna kitu kinaitwa running track.
Ile sehemu ya kukimbilia.
Ile sehemu ya
Uwanja wetu una hadhi ya Olympic.
Of course, imechoka sana. Yenyewe bwana inahitaji dola milioni 1.
Hapa ndo uongo uko hapo.
Umeona?
Adela hapo ndo TAKUKURU waende.
Baba Levo unajua.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.